Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, nite Fundi Manyumba aka Baba, niko pamoja na SHUK SON, mmoja ya vijana ambao wanafanya comedy vizuri sana katika watu katika ma comedians ambao wana present sanaa ya nyumbani Uvira kiumakini kabisa. Ni jamaa hapa ambaye anaitwa SHUK SON. Kwanza ningependa kujua na kumsalimia, vipi sanaa ya comedy, je, inalipa ama vipi? Na kwanza kabla ya yote ningependa kumsalimia kaka, ni aje?
Ah, safi safi.
Safi, mambo yanaendeka.
Safi. Iko fiti kama kalikiti.
Bila shaka wasiokujua kwa majina, ukiachana na jina ya comedy ambayo ni SHUK SON, kwa majina mengine yako ya familia, baba na mama wanakuhitaji?
Wananiita Shukuru Joel.
Shukuru Joel. Bila shaka kwanza ningependa kujua vipi kazi za comedy umeanza toka mwaka gani?
Yeah. Nimeanza kazi ya comedy c'était 2022.
2020.
Ndo nimeanza activité yangu.
Maanisha kwamba kuna miaka miwili sasa hivi una uko kwenye kiwanda cha comedy.
Yeah.
Ya, bila shaka. Na kitu gani ambacho kilikutuma mpaka ukaingia katika mambo haya au masuala ya comedy? Ni kitu gani haswa au ni uliinspire kwa nani haswa?
So ni vitu vingi ambavyo vinisukuma ili nikuwe artiste comedien.
Okay.
Tukiachana na hicho cha kwanza, mimi nina kipaji. Na kipaji cha kuchekesha watu.
Yeah.
So haiko kila mtu ndo mawa kipaji cha kuchekesha watu.
Yeah, bila shaka.
So hiyo na kipaji. Na kingine kitu rasmi ambacho kilinipuse nikafaa comedy ni kutokana na Uvira hakuna wa comedien.
Okay.
Na pana kwa ile Kiswahili ke kama Uvira pata wa comedien na iko très reculé. Hata tukiangalia zingine milieu, zingine province Goma, pako ba comédien ko plus populaire, très à l'écoute.
Yeah.
Alors na mimi napenda niandikishe jina ya hapa kwetu Uvira ke pako comédien naye asha kuwa plus populaire.
Sawa sawa. Yeah. Bila shaka mimi ningependa kujua, bila shaka wewe ni mmoja wa comedian ambao unafanya vizuri sana. Mafanikio yakoje haswa ama dawa ni nini mpaka wewe unafanya vizuri paraporo na wengine wasanii wengine wa comedy?
So kitu ambacho d'abord vizuri vinajiuza.
Yeah.
Ukifaa kizuri tu watu watakwambia unafaa kuliko wengi.
Okay.
Kwa sababu nikiangalia wengi wako na appliquer manière yale comedy ya zamani kujipakapaka, wanafaa comedy kwenye sijui wanawalika fasi, wanafaa na wamalizika.
Yeah.
Alors pas comedy ya leo ishakuwa sur réseaux sociaux.
Okay.
Unafaa comedy, una post, unakuwa plus populaire bila hata kujijua.
Okay.
Siku nakia tembea zarani, bro SHUK SON, napenda kazi zako. Ah, unafika jijua nishakuwa deja artiste wa kukazi.
Okay.
Yeah.
Bila shaka na je, wazazi wako kutokana na comedy ambazo unafanya, je, wanakukubalia?
Lazima nikubali.
Na hakuna ugumu wote ule?
Mipaka ugumu juu il faut kwanza unaanza mubaya. De un, tulianza fama comedy, bazazi wanatukatazia usoma nini na nini, sunayua si yule mtu mwenenda fa muziki premier jour akaenda kavuta bangi akafika na chafulisha jina ya usanii. Kwa sasa kusema msanii donc nikakitusi mvuta bangi, mtu ambaye jelewe ainsi de suite. Alors pas dans un autre milieu ukisema artiste ni mtu mwako na respect sana. So nikasema ah, mimi sitakuwa hivyo. Mimi ndaonesha kama mimi niko na artiste mais masuala ya kuvuta bangi nini na nini sitofaa.
Okay. Bila shaka. Na SHUK SON ameoa?
Ah, hapana, mimi sijaoa.
Kwa nini unajua?
Kwa sababu bado sijamalizia sabuni. Mimi naipenda sabuni.
Sabuni inamaanisha nini?
Yeah, sabuni. Ah, kwani umeoa na we?
Mimi bado sio.
Ah, maana yake ungana natumia sabuni.
Sabuni, kutumia sabuni.
Sasa utamu
Mimi nataka kutumia sabuni kwa kuoga. Unaogea sabuni kama ni kawaida kufua nguo.
mani audio si hata huku chini.
Kawaida usafisha wavu.
Ah, ile bwana maana yake unatumia sabuni.
Hiyo inamaanisha nini?
Ah, sabuni hata Diamond akakuimbia ni utamu gani? Sintaupata hata sasa wewe umemuelewa Diamond alivyoimba hiyo.
Hata kwa sabuni. Mimi sijamuelewa, watafasirie watu kwamba kwa nini alitaka kumaanisha hivyo.
Ah, manake uko journalist, umefuatilia wasanii international.
Nimefuatilia lakini sijaelewa atakumaanisha nini. Kuna kitu kufuatilia, nimemsikia, nimeona, nimetizama lakini sikuelewa anachomaanisha ni kitu gani.
Ah. Donc sisi tunapiga sabuni.
Wewe unamaanisha nini?
Donc sisi tunapiga sabuni. Mkunyeto hatuwezi,
Ina maana wewe umeshindwa kuoga kwa sababu ya kupiga nani? Si maji ya tumboni itakauka yote.
haiwezi kauka.
Okay.
Pako wengine ya reserve niko naweka itakuya tu. Ndo manake
Hivi kwa mfano kama mzazi wake kusikia unafanya kitu kama hicho hapo au baba yako. Anakuelewaje?
atanisikia kwanza. Hawezi kunisikia kwa sababu unafaa uko mdusha atakusikia.
Okay.
Siku napiga tu pa pa pa.
SHUK SON, nataka unitajie komedi yako ambayo wewe ambao unamkubali hapa Uvira.
Najikubali mimi mwenyewe.
Wa pili nani?
Mimi najikubali de siaona comedien Uvira. Siwezi kusema oh huyu ni comedien juu hakuna mwenye ambaye ashainuka, na mtu ambaye mwenye kidogo amekusha inuka ni mimi hapa.
Kitwera vipi unamuonaje?
Ah, hapana, Kitwera simfahamu.
Unamfahamu Kitwera?
Hapana, simfahamu. So na hilo jina ndio mara kwanza mimi naisikia hapa.
Ah ah. Kweli? Anasema yeye ni komedie wa kwanza hapa Uvira na nini hivyo.
Basi kwanza sijakuelewa vizuri jina Kitwe, mimi simfahamu kabisa.
Mwenye byake sasa, tuachane bwana Kitwera, mwenye byake.
Au nielewi kwanza. Au nielewi. Mimi nakwambia hivi, Uvira pa kuwa comedien. Ba comedien wote kama ni bali bashafa interview na wewe, bako nafa ile comedy ya nyuma, unaona, ya kufa kuma ma show, ma spectacle ainsi de suite binaishi. Mais alors mesha kwambia comedy ni ya ku réseaux sociaux.
Okay. Nataka uwachekeshe kadogo tu. Uwaambie watu kadogo tu. Kakuwafanya saa hizi wapate furaha.
Basi hii interview tulikuja kuchekesha ama?
Ah, kadogo tu. Uwaambie watu kwamba kadogo tu au wape kaisore kadogo.
Hapa niko ndeor na kazi. So unabidi unilipe.
Okay.
Kwa sababu napoposti comedy najua réseaux sociaux itanilipa.
Okay.
Sasa na nishafaa hapa hivi.
Ukichekesha hapa yani inabidi mimi nikulipe.
Inabidi unilipe kabisa.
Okay.
Siwezi kucheka.
Collaboration ni vipi? Hatujakuona unafanya collaboration yoyote hivi au una plani gani ya kufanya collaboration na wasanii wengine tofauti na wa hapa nyumbani, wa nje ama?
So nimekusha kufaa na wa nje, Richmond mwalimu nimekusha kufaa naye.
Okay.
Yeah.
Na tutegemee labda mwakani
Mwaka lini?
kumalizika, kuna kazi nyingine batachia?
Ndaachia kazi. Kazi ziko nyingi sana. So nangoja management yangu anipatie ruhusa.
Awadi inakaribia hapa ya Shondul. Vipi, unajiandaje?
Najiandaa kivingine. Donc nitaperform mpaka watu.
Unaona utamfunika Kitwera?
Kitwera mimi simfahamu, so ndamonia kule.
Okay.
Yeah.
Shukrani, acha nikushukuru ndugu yangu.
Merci, merci sana.
Asante sana kaka.
Okay.
Maana ni hatari sana. Wewe hujulikani huko. Tulikuwa pamoja na SHUK SON, mmoja wa wachekeshaji wa hapa nyumbani. Lakini kabla sijamaliza tu ningependa kujua. Wengi wanasema comedy hailipi. Wewe ujasiri wa kufanya comedy kila siku unatoa wapi?
Si mimi nalipa. Hapa jana jana niliposti capturage yangu ya TikTok iko $201. Si nalipa.
Okay.
Yeah, mimi nalipa na mimi nafaa kazi yote nalipa.
Mitandao yote inalipa. Ah, okay.
Ndio maana mimi nafaa kazi kwa bidii, unakuta ndio maana chaque jour je peux poster des vidéos.
Ilikuwaje mpaka mkaonana na msanii Clam?
Ah, so ilikuwa ni appointment. Yeah, hawezi kuonana naye hivi hivi. Ni appointment unapanga LeBron na nini na nini na nini ainsi de suite.
Okay. Bila shaka.
Yeah.
Nakushukuru.
Merci sana.
Asante sana. Bila shaka alikuwa na mimi Fundi Manyumba aka Baba, unaweza kaniita hivyo. Tukutane next time. Nyuma ya kamera yupo DMRC.